Ibana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibana, tuko hapa na mwanadada Paula. Tuko hapa na mwanadada Paula. Kama ambavyo tunafahamu kwamba Paula bwana ameshaanza gym rasmi, kuweka mwili wake sawa. Tunafahamu mama yake ni mtu wa gym. Kwa hivyo Paula naye baada ya kujifungua bwana, mwili wake umetanuka kidogo, amekuwa mnene na nini. Kwa hivyo naye bwana ameamua na yeye aanze gym rasmi. Kwisha kuona video mbalimbali za Paula akiwa gym, na hii pia ni video ya Paula akiwa gym, anafanya mazoezi hapa ya kutanua kifua nadhani. Hili ni zoezi la kutanua kifua. Mimi sio mtu wa mazoezi jamani, napigaga ma push up manini, lakini haya mambo ya kuingia gym aga sifanyi. Kwa hiyo hili itakuwa ni zoezi la kutanua kifua hili. Unajua sisi watu wa mazoezi ya nyumbani sisi tunapiga push up, kukimbia na nini, kwa mambo ya kutanua vifua, kujaza sijui nini hatunaga hayo. Kwa hapa atakuwa anatanua kifua hapa, kuweka kifua chake safi. Lakini pia naona kama amevaa mkanda, au sio? Atakuwa amevaa mkanda pia kuhakikisha kwamba tumbo lake lile analibinya ili kuweka liwe katika position safi. Unaona bwana yuko serious kweli kweli, anaanza mazoezi jamani, kwa hiyo yuko slow na nini, mdogo mdogo. Mwisho wa siku anakuwa vampire, kuwa mnyama, naweza anakuwa kama mama yake Kajala Masanja. So huyu hapa anasema kwamba dada anajiandaa tena kurudi mjini, anaweka umbo lake sawa, kaweka emoji za kucheka na kunyosha mikono juu. So huyu hapa anasema Paula yuko anajiandaa zake kurudi zake mjini. Yuko anaweka umbo lake sawa ili atakaporudi awe tishio la jiji. Lakini Marioo bwana sidhani kama atamruhusu. Watu wanasema kwamba akitaka kurudi tu Marioo anampiga mimba. Akitaka kurudi tu Marioo anampiga mimba. Akitaka kurudi tu Marioo anampiga mimba. Mwisho wa siku anazeeka, anakuwa mshangazi, anakuwa bibi, anazeeka. Huyu akaja akasema Marioo ajiandae kwa matukio, akacheka. Anasema masponsa wakiweka dau Marioo anatelekezwa. Sema Kajala Masanja hafi na njaa. So huyu hapa anasema kwamba Marioo hapo ajiandae na matukio, maana masponsa wakiweka dau refu Marioo anatelekezwa tu. Chap. Anasema kwamba Paula akiwepo Kajala Masanja hawezi kufa njaa. Anajiita Theo Filida. Huyu hapa anajiita Monica kaja akacheka. New Balam Cute kaja akasema kwamba msipende sana kunenea watoto wa wengine mazito. Mtu ana mtoto mdogo, muombeeni jamani. Theo akaja akasema watoto gani na wewe? Huyo atadanga kama mama yake tu. Marioo akiishiwa, unafikiri atavumilia kukaa sehemu yenye shida, na wakati kuna mtu atamtaka ana hela zake? Tunaongea mambo ambayo yatakuja kutokea. Pia Paula mdogo bado kukaa na mwanaume, kukaa kwamba pia Paula ni mdogo bado kukaa na mwanaume. Anasema tunza kumbukumbu ndugu yangu, utaelewa baadaye. So huyu hapa Theo Firda bado anazidi kukazia sema kwamba Paula ni mdogo sana kiumri, kuanza kusema kwamba atakaa na mwanaume siku nyingi, atakaa na mwanaume kwa muda mrefu. Lakini uwezo jua, anaweza akawa ni mdogo kiumri lakini akakaa kwenye ndoa yake kuliko wale mashangazi ambao naamini kwamba hawa ni watu ambao watakaa kwenye ndoa zao. Unajua mambo ni maamuzi. Inaweza ukapata mwanaume ambaye ni sahihi ukaona da, haina haja ya kukaa na zunguka zunguka, haina haja ya kukaa na sumbuka sumbuka, mara kwa huyu mara kwa yule. Nimempata huyu basi nakaa naye natulia, najua zile. Kwa hiyo watu wanaweza wakaona kama Paula ni mtu fulani hivi ambaye labda atayumba yumba, lakini akaja akawashangaza, akakaa sehemu akatulia safi na maisha yake akaenda safi kabisa. So yeah. Huyu akaja akasema kwamba Mungu ndo ataamua, anaweza kujielewa tu, kwamba anaweza kujielewa tu na akatunza ndoa yake. Anasema kwamba so yote ni mipango ya Mungu. Naona bwana, of course, yani anaweza kaamua tu, unajua kila kitu ni maamuzi. Anaweza kaamua kwamba bwana, nataka sasa hivi nitulie, niweke ndoa yangu safi. Haina haja ya kukaa na sumbuka sumbuka, mara leo niko kwa Omari, kesho niko kwa Ayubu, kesho kutwa niko kwa Deus. Haina haja. Mtu akakaa akatulia akala zake maisha. Anajiita Rabia Abedi akaja akasema kwamba huyo kaka hapo nyuma kidogo niseme Alikiba ise. Ronaldo Dorini akaja akasema kwamba baba chanja huyo.
Underrated sawa, akaja akasema kwamba anahashua tu huyo. Ayobo anajiita Ayobo, akaja akasema kwamba we ni mzenji. Mariamu akaja akasema kwamba subiri afumue kamshono ndo atatulia. Huyu akaja akasema kwamba hapana, mimi ni Mnyiramba. Okay. Anajiita Roy Masai akaja akasema kwamba tulomtambua baba chanja huyo tujuane hapa. Anajiita Nora akaja akasema kwamba una kumbukumbu sana wewe. Frenki kaja akasema kumbe kuzaa sio kuzeka jamani. Mtu unaweza ukazana bado ukaendelea kutikisa jiji. Of course kila kitu ni matunzo, kila kitu ni kujikubali, kila kitu ni kujitekea. Unajua ukijijali mwili wako, hata mwili wako pia unakuwa unakusupport. Unajua zile, lakini ukijiachia na mwili wako pia na wenyewe unajikubali. Ndio maana watu wanasema kwamba diet, kufanya diet kupunguza kula, sijui kufanyaje, kufanya mazoezi sana haisaidii mtu kukonda. Lakini ni kwa sababu unaweza ukafanya diet ndani ya muda mfupi tu alafu ukaacha mwili tena ukajikubali tena zaidi, kaja hata ukajikubali mara mbili yake. Kwa hivyo lakini ukiwa ni mtu ambaye wewe unapenda mwili wako uwe katika sehemu fulani, unapenda mwili wako labda uwe mwembamba, unapenda mwili wako uwe mnene, unapenda mwili wako uwe kati, unapenda mwili wako uwe gani, yani unaweza kufanya hivyo. Lakini kama utakuwa ni mtu wa kusuasua, kuharibika ni chapo mno. Ndio maana watu wanasema kwamba watu wengine wanabweteka wakiingia kwenye mahusiano au ndoa na nini, unakuta mtu alikuwa anajijali lakini akiingia kwenye ndoa anaacha kujijali. Kwa hiyo mtu unakuta anafumuka, mwisho wa siku jamaa anakosa appetite, wanaachana, wanaanza kumsaliti na vitu kama hivyo. So yeah.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.